Hakuna ndege yoyote duniani mnayojua nyie itashindwa kutua hapa Pemba.
Katibu wa Idara ya Itikadi na Uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis ile kupitia mkutano wa ndani wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni ambapo nafasi ya kuweza kujibu hoja za ACT Wazalendo walizibua hapo jana katika mkutano wao waliofanya pale Tumbe. Katika mkutano huo ACT Wazalendo walieleza kwamba hakuna juhudi zote ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua za maksudi katika kuinua kisiwa hiki cha Pemba wala kufungua fursa za kiuchumi. Kwa hivyo rais hana malengo mazuri na kisiwa hiki cha Pemba. Katika kujibu kauli hizo, Mbeto ametolea mifano kazi kubwa na mambo makubwa yaliyofikiwa katika mkoa huu wa Kaskazini na Pemba kwa ujumla katika kipindi hiki cha miaka 4 na kueleza kwa namna ambavyo rais anavyopambana kuhakikisha kwamba anaendelea kufungua uchumi wa kisiwa hiki cha Pemba.
Jana hawa jamaa nasikia walikuwa kwa Kutumbe, kweli si kweli? Walikuja kuzua huku. Sasa mie leo nitawanyoosha, siwatukani kama wao walivyotukana. Hivi mimi nataka niwaulize, kuna mtu anawapenda Wazanzibari na kuwatendea usawa kama Dr. Mwinyi? Na nataka msikie Jussa na Osman Masudi Omo, hawaoni hata haya. Yaani binadamu umeumbwa na haya. Eti anaizungumzia Dr. Mwinyi anasema anaifungua Pemba. Kaifungua nini? Hivi nikuulizeni ndugu zangu wa Micheweni hapa. Micheweni oye! Dr. Mwinyi ana miaka 4 na ushee kidogo hapa. Leo nani anafikiria kule kwetu Kiuyu maziwa ng'ombe ile lami kaeka nani? Kama nasema uongo nisuteni. Kweli si kweli? Maana kuna wengine wanapenda sana kumsafiria Seif Sharif Hamad. Seif Sharif Hamad kwa waziri kiongozi nchi hii. Hakujenga kibanda hata cha kuku Kumicheweni. Kweli si kweli? Huyo Dr. Mwinyi katembeni. Na wao wenyewe wamekuja wamepita za barabara, au sio kweli? Kweli si kweli? Kuna mmoja mimi nakupeni siri, alikuwemo kwenye msafara wao, akanambia Mheshimiwa Mbeto tunajisuta. Mheshimiwa Naibu anasema tunajisuta. Lakini mimi nakwambieni, Micheweni mliwahi kuona lini? Mnajua mna magorofa mangapi nyie? G+3 kakujengeni Dr. Mwinyi. Tizameni chuma kile pale Kiuyu, mmekuliona lile? Kajenga nani? Skuli yenye hadhi kama ile koko Uingereza. CCM oye! Alafu mtanambia Dr. Mwinyi anakupendeni akupendeni. Zawadi yupo hapa. Mmekiona chuma kilikoko Makangale, chuma kilichokoko Konde, lakini kifundi hiyo ni elimu tu. CCM oye! Hospitali ya kisasa Dr. Mwinyi kaijenga wapi? Jamani, aljaza ihsan ila. Lakini kamisa wangu yupo hapa. Tuna bandari ya kwetu hiyo hapo Shumba mjini. Mnajua kiasi gani? Mnataka kujua kiasi gani? Au nisiseme? Zaidi ya bilioni 17 Dr. Mwinyi kaziweka Micheweni. Mpigeni makofi. Na hayo magorofa nilokuambieni, kila gorofa moja G+3 zinaharibu zaidi ya bilioni 6.5. Mbali barabara. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini Dr. Mwinyi nazungumzia kaskazini hii tu. Dr. Mwinyi huyu huyu bandari yetu ya Wete. Mnajua Dr. Mwinyi kishatenga kiasi gani pale? Feasibility study imekamilika Jerumani, zaidi ya bilioni 33 Milioni 33.7. CCM oye! Huyo ndo Dr. Mwinyi. Lakini ndugu zangu wa Pemba, Dr. Mwinyi anafanya vitu visible, si invisible. Leo Dr. Mwinyi kahangaika zaidi ya euro milioni 174 tunakwenda kujenga uwanja wa Pemba pale. CCM oye! Hakuna ndege yoyote duniani mnayojua nyie itashindwa kutua hapa Pemba, lakini barabara kila kona ya Pemba. Lakini nikwambieni jengine, na bahati nzuri Othman Masoud Othman ni mjumbe wa baraza la mawaziri. Katika bajeti ya nchi hii ya mwaka huu yenye trilioni 5, asilimia 63 ya bajeti yote imeelekezwa kwenye miradi ya kisiwa cha Pemba. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Nani kama Dr. Mwinyi? Dr. Mwinyi anawapenda hawapendi ndugu zake wa Pemba? Wao wamekuja kazi ubaguzi tu hapa. Kuna Mzanzibari mwenye gredi ya kwanza na gredi ya pili hapa? Naambieni, kuna Mzanzibari mwenye gredi ya kwanza na ya pili? Lakini namshangaa yule Jussa Kumbaro, yeye anamzungumzia Othman Masoud, wakati ndugu zangu mimi nikwambieni, na nilimwambia bosi wangu hapa, nitampelekea barua yangu mimi ya kujiuzulu. Yule Othman Masoud hajawahi kumpigia kura Maalim Seif kumuunga mkono hata siku moja, hata siku moja. Mimi nilimwambia na leo narejea tena hapa. Yeye siku alipoenda kujiandikisha, kwanza mpige kura mpya yule katibu wangu adia anamuita Jay-Z Kibale, anaulizwa na waandishi, we leo tunaambiwa na mkurugenzi wa tume, wewe mpige kura mpya, siku zote ulikuwa uko wapi? Oh, 2020 mimi nilikuwa sipo wakati naenda kukagua taarifa zangu. Inna lillahi. Mimi nimeanza kupiga kura tangu 95. Tulikuwa tuna manual. 2000 tukapewa vitambulisho kama mnavikumbuka, vina kama manjano manjano hivi. Tukabadilisha 2005, kweli si kweli? Tulopiga kura miaka yote tumebadilisha tena, sie si ndio vile vile? Nikamwambia sawa, 2020 ulikuwa hupo, 2015 je ulikuwa uko wapi? Hana jibu. 2010 wewe mwanasheria mkuu, twende kwenye database ya tume, daftari alipo kama umo, umepiga kura kituo gani? Hana jibu. Hivi kweli huyu mtu atakuwa mzalendo? Anakuja kuwadanganya ndugu zangu wa Pemba hapa. Chengine anasema oh, serikali hii haijawahi kushinda. Aljununu fununu, Salmini alisema yeye na Kumbaro ile Jussa. Nikwambieni miaka yote tena anajinasibu mwenyewe. Mimi nimekuwa kwenye serikalini tangu 95 nikiwa katibu mkuu. Kwa maana hiyo wewe unasema serikali hii si halali, lakini unaapa kuitii. Uongo kweli? Hata hakijui mwenyewe anachokisema.